Ni timamu kabisa kuelekea mwishoni mwa wiki ambapo chuo
Rais Jakaya Kikwete amezindua rasmi Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM na kuahidi kuendelea kuboresha elimu ya juu nchini kwa kujenga vyuo vikuu zaidi katika kila kanda nchini. Dkt. Kikwete pia ameweka jiwe la msingi katika baadhi ya miundombinu inayojengwa chuoni hapo, huku akiahidi kuwa ataunda tume ya kuchunguza matatizo yanayowakabili wanafunzi wa elimu ya juu katika kupata mikopo. Victoria Patrick ameandaa taarifa ifuatayo kutoka Dodoma.
Mara Rais Jakaya Kikwete alipowasili chuoni hapa, akazindua jengo jipya la utawala na baadaye akaweka jiwe la msingi katika kituo cha uchunguzi wa afya za binadamu. Kisha akazindua mkongo wa mawasiliano na baadaye akazindua chuo cha sanaa za sayansi za jamii. Na furaha ya watu waliotamani kukutana na mtu aliyetamani kukutana naye ikapata nafasi. Katika ukumbi wa Chimwaga, mazungumzo ya ushawishi katika kujitolea yakaanza.
Unajua Dr. Bilali amekuwa anafundisha physics hapa. Sasa akawa anasema sasa sijui nitafanyaje. Nikamwambia sikiliza, we tafuta muda mara moja kwa mwezi, napita unafundisha.
Pamoja na kuvutiwa na kasi ya ujenzi wa miundombinu, Rais Kikwete kaongeza ahadi.
Kwa kila kanda nchini ina chuo kikuu cha serikali. Ni ghali lakini tutaweza tu. Mi baada ya kuweza hapa Dodoma hapa, naamini tukijipanga tutaweza kila mahali tu. Sizungumzii kila mkoa, hiyo ya baadaye mbele ya safari.
Lakini la pili ikawa ni suala la mikopo ya elimu ya juu kwa wanafunzi.
Kwa tutaendelea kuongeza fedha katika mfuko huo ili wanafunzi wetu wengi zaidi wanufaike.
Na mwisho kabisa, zawadi zikatolewa kwa rais na makamu wake. Na uzinduzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma rasmi pamoja na kitabu cha historia ya chuo hiki ukahitimisha zoezi hili. Kutoka Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.
Baadhi ya wadau wa masuala ya afya mkoani Mara wamewataka waganga wakuu wa wilaya mkoani humo wawawajibishe wahudumu wa afya watakaobainika kutoa lugha chafu kwa wagonjwa, hasa kwa wanawake wajawazito na wanaotaka kujifungua, kama hatua ya kukomesha tabia hiyo. Wadau hao wamesema vitendo vya kutoa lugha chafu kwa wanawake wajawazito au wanaotaka kujifungua inasababisha wanawake wengi kukimbilia kwa wakunga kwenda kujifungua kwa kuogopa lugha za kudhalilishwa kutoka kwa wahudumu wa afya. Emmanuel Amasi anaripoti kutoka Musoma.
Mjadala mkubwa katika mkutano huu wa kujadili namna ya kuimarisha utoaji wa huduma bora za afya kwa wananchi mkoani Mara, dukuduku zote zinazokwamisha utoaji wa huduma za afya zikawekwa hadharani, huku wadau wa afya wakiwaonyeshea vidole wahudumu wa afya ambao wanadaiwa kutoa lugha chafu kwa wanawake wanaotaka kujifungua. Baadhi ya wadau wa afya wanatoa pendekezo la kuwasulubu wahudumu wenye jeuri na wanaotoa lugha mbaya kwa wagonjwa, hasa wanawake wajawazito.
Mimi nadhani tufike mahala hao watu tunawatambua, tuwang'oe. Tuwang'oe, kwa nini tunawaonea huruma? Tuwang'oe hawa ili lengo tunalolihitaji wakina mama kuzalia kwenye vituo waweze kuzalia kwenye vituo. Mama anafika pale anapewa kashifa mbalimbali, akisema ndio mnisaidie huku mama.
Lugha zinazotumika mahospitalini wanakatishwa tamaa. Lakini nafikiri hiyo ndio sehemu muhimu sana ya kuiangalia. Tunafanyaje juu ya wakunga wa jadi kuwasaidia? Maana wengi hasa wilaya kwangu vifo vingi vinatoka kwa wakunga wa jadi.
Mkuu wa mkoa wa Mara Kanali mstaafu Enos Mfuru anasema malalamiko yanaendelea kutokana na watumishi wa afya kushindwa kuwaumbua watumishi wasiozingatia maadili ya kazi.
Na manunguniko yapo chungu zima, chungu zima. Alafu hayasemwi kwa sababu namuogopa huyu au huyu ataniona hivi. Say the truth publicly. Don't accuse anybody. Say the truth. Hey, tukifika hapo tutatengeneza wilaya nzuri, ultimately mkoa utakuwa mzuri, ultimately taifa litakuwa zuri.
Katika mkutano huu, baadhi ya wadau wa afya wamebaini kuwa kuzorota kwa utoaji wa huduma za afya kwa wananchi mara kadhaa zinasababishwa na baadhi ya watumishi kukaa kwa muda mrefu kwenye kituo kimoja cha kazi. Nikiripotia TBC kutoka Tarime Mara, Emmanuel Amasi.
Mwisho wa taarifa ya habari, na hii ni Jambo Tanzania.